Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna hoja nyingine pia inatukwaza ya voters. Tunao watu ambao mkuu wa mkoa kikao kama hiki cha mwaka jana aliamuru TAKUKURU na jeshi la polisi waingilie kati wakamate watu hawa ambao tunawadai hizi fedha, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka leo hii watu hao hawajakamatwa na hoja inaendelea kuibuka. Kwa hiyo hoja hizi zinatukwaza mno na hazifutiki kwa sababu hazina majibu. Hawa watu wapo, tunawaona, lakini sasa hawakamatiki kama mpaka ngazi ya mkoa iliingilia kati, lakini bado hoja zinakuja na hawa watu hawajakamatwa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya nayo utusaidie. Wengine ni watumishi, mmoja ni mtumishi ambaye huyo ndo tunamdai hela nyingi zaidi, alikuwa ni afisa mifugo, tumemsimamisha kazi, lakini yupo muda mrefu hajakamatwa, pamoja na ofisi yako mkuu wa mkoa kuamuru kwamba mtu akamatwe, lakini kazi amesimama. Kwa hiyo pamoja na hoja nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona nitangulize haya ambayo kwetu ni kikwazo kikubwa sana. Basi kwa vile wajumbe, ratiba ya mkuu wa mkoa leo ni kubwa, maana baadaye tutakuwa na mkutano wa nje, lakini hoja zetu pia si nyingi, naamini mtazipitia. Mheshimiwa Baraza la Madiwani, mpitie kwa hoja kwa hoja, ili na sisi kama baraza tuweze kutoa maoni yetu.
Kwa hiyo mimi niombe hivyo, wale watumishi wakati mishahara yao wasikie ile fedha, kwa sababu fedha yetu wamechukua. Baada ya hapo kishamaliza masuala ya kiutawala, ndio pelekeni sasa kwa masuala ya kijinai. Tukate fedha zake kwenye mshahara, turudishe madeni yetu. Baada ya hapo ndio apelekwe polisi.
Kitu cha kwanza tuwe makini mamlaka ambazo zinafuatilia hao importers, kwamba tusifike mahala wewe uko kwenye mfumo unaangalia pesa zinakusanywa, uzisimamie, uzifuatilie zimeingia kwenye akaunti, mwezi mzima hajaleta, ilikuwa milioni 1 mpaka imefika milioni 3, milioni 4, milioni 5 mpaka milioni 12. Na huyo na wewe nadhani na huyo mhusika pia ambaye anatakiwa kusimamia anawajibika kwenye jambo hili. Kwa hiyo lazima tukubane engo zote, na mfumo ukitaka kuubana unaubana kuanzia anayesimamia. Hapo ndio tutakuwa na uhakika wa kupata pesa zetu. Sasa wale ambao wamefanya makosa ambao tunatakiwa kuzifuatilia zimeandikwa kwenye ripoti zetu, tuweke utaratibu ambao amesema katibu tawala, na kama alishakopea mshahara na anapokea 50,000 au 60,000, sasa tumpende kwenye mali zake kama zipo, na anaweza kuandika kwa maandishi mwende kwa njia zote, ati committee I'm ready to sell this house tuweze kulipa deni la benki.